Kuna wakati na kipindi kimoja ninakumbuka sana. Kuna kijana mmoja tanashati jina ni Mazao. Alipofika mjini alisahau mambo aliyoambiwa nyuma. Alipokuwa anakuja huku mjini, mama yake mzazi alimwambia, mwanangu, nilichopata kidogo nimekupatia, mengine mimi sina, ila nenda mjini ukajipange. Masomo haya kidogo na hizi fedha kidogo na vyombo hivi vidogo, mwanangu, chukua, nenda ukajipange kimaisha. Usijali hata nyumbani mimi itakuwa vyema tu, maana ninaye Mungu hataniacha, nawe nitakuombea. Tulia, mambo yanakuja. Tulia, mambo yanakuja. Mambo mjini yakawa shwari, yakawa shwari, yakawa shwari. Kijana wa watu akapata maisha, mke mzuri na watoto wazuri, ila hakumuarifu mama. Oh, ila hakumuarifu mama. Siku moja mama yake huyo alikutana na rafiki yake, akamwambia, vipi, mbona hujamuona mwanangu wewe? Nina miaka zaidi ya 10 mwanangu, sijamuona. Nina miaka zaidi ya 10 mwanangu, sijamuona. Tulia, bado mambo, tulia, bado mambo, tulia, bado mambo, tulia. Yule bwana akamwambia, mwanao si ndo huyo? Mbona mtu mkubwa amefahamika mjini? Wengi wanamuita tegemeo, wengine wanamtegemea, wengi wanamuita tegemeo, watu wanamtazamia. Hivi hujui mwanao ana vyeo sana? Mama alishtuka mno, tena alisema, basi kama ni hivyo ni sawa, ila ninatamani nimuone mwanangu. Kama ni hivyo ni sawa, ila ninatamani nimuone mwanangu. Alifunga safari na bwana yule kuenda kwa mwanawe. Alifunga safari na bwana yule kuenda kwa mwanawe. Alipofika mama, mtoto wake hakuwepo. Alikutana na mke wa mtoto wake, akauliza, huyu wazimu huyu mchafu huyu katoka wapi? Na mbona kaja direct direct hadi nyumbani mwangu? Aliuliza kwa dharau sana, wazimu huyu katoka wapi? Mchafu huyu katoka wapi? Na mbona kaja direct nyumbani mwangu? Na bado tulia kwanza, nasema bado, oh, na bado tulia kwanza, nasema bado. Mama kama kawaida akienda kumuona mwanawe, lazima aende mkono mtupu, kuna kitu kabeba. Alimwambia chukua hiki, hata kama sina singekuja mtupu. Alimwambia chukua hiki, Hata kama sina singekuja mtu. Yule alicheka, mke wa mwanawe alicheka sana. Ulisikia sisi mam tulivyo, tunataka kitu kutoka kwako. Mtu kama wewe, nenda ukajisaidie mwenyewe. Mtu kama wewe, nenda ukajisaidie mwenyewe. Mama alisema ngoja nikwambie, nipe nafasi nijieleze. Mama alisema ngoja nikwambie, nipe nafasi nijieleze, lakini yule mdada hapana. Mama wa watu ni kisirani, hapana, hakumsikiliza. Security mtupe nje, hakumsikiliza. Security mtupe nje. Katika mvutano huo, mama alidondoka. Katika mvutano huo, mama alidondoka. Huyo mama wa mume wake yakafia mikononi mwao. Yule mama wa mume wake yakafia mikononi mwao. Kumbe alichokibeba chakula kidogo kawaletea kama ishara ya baraka maishani mwao, na hana waraka ameuandika kuhusu shamba lao nyumbani na kile kidogo ambacho alikuwa nacho. Amekuja kuambia yeye ameishi kuwa mgonjwa mno, na hata ni kama anaona siku zake zilikuwa zimeisha, but tule tule tule, yote hayo angeyasema. Tule tule tule, yote hayo angeyasema. Bado nasema bado, tulia bado, oh bado nasema bado, tulia bado, oh bado nasema bado, tulia bado, oh bado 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 bado, tulia bado. To be continued.